Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic. Niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Mzee wa data Pacome Zouzoua, tukisema hivyo, ni moja kati au miongoni mwa wachezaji ambao tunasema X Factor players ndani ya Yanga.
Zouzoua.
Sasa hivi kuna tetesi kocha wa timu ya taifa Madagascar Rakotondrabe, endapo akitua Young Africa, tutegemee kumuona Pacome aina gani? Ikiwa Pacome tumemuona kama moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kusema wana vitu vya ziada pale Yanga.
Lakini kabla sijajibu kwanza na wewe nikuulize kwa nini Pacome? Make Yanga kuna wachezaji wengi, kuna Djigui Diarra golikipa, kuna kina Lassine Kouma, kina Offen Chikola, kuna Celestine Ecua, kuna Clement Mzize, Andy Bobo Boeli, Prince Mpumelelo Dube, Musa Balakonte. Kwa nini unaniuliza Pacome?
Mzee wa data Pacome, kwa sababu tukiona kuna baadhi ya mechi anaziamua yeye binafsi. Mfano mechi ya Ngao ya Jamii Pacome alifanya balaa lake. Kuna mechi ya kumaliza msimu alicheza na Simba, tunaona goli, pasi ya usaidizi na akifunga pia Pacome. Nyuma huko tushashuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, goli pekee la Pacome akiwafunga, na msimu mzima walifungwa na Pacome.
Hapo sasa nimekuelewa. Ni kweli huo msimu huo, kwa kukumbushia, Yanga na Al Ahly ya Misri waliokuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa 2023-24 kwa Mkapa, wakiwa kwenye kundi moja, mechi iliisha 1-1. Bao alifunga Pacome, bao zuri, akiwa amezungukwa na beki wa Al Ahly, bado akawa amefunga bao hilo ambalo kwa msimu mzima kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali Al Ahly wanakwenda kutoa ubingwa, waliruhusu bao moja tu ambalo ndio hili alilifunga Peodoh Pacome Zouzoua dhidi ya goalkeeper Shenawy, Mohamed Shenawy kama tunakumbuka vizuri. Baadaye alikuja kuumia akawa anacheza Mustafa Shobeir kwa msimu mzima. Walau umenishawishi kwamba kwa nini Pacome. Sasa Pacome kwa lugha nyingine kama ulitoka kueleza, ni kweli yeye katika baadhi ya mechi ndo wale wanaitwa X Factor players, wachezaji ambao wanaweza kaonyesha kitu zaidi ya mbinu za timu, yani beyond tactics. Pale timu imeshikwa, basi wao wanainuka na kufanya ya ziada, talanta walizojaliwa na Muumba katika kuwezesha timu inatimiza malengo yake kwenye mchezo husika. Pacome Zouzoua ndani ya Yanga ni kweli amekuwa akitekeleza jukumu hilo kwa ufanisi sana. Hivi karibuni kutaja nyota wa Yanga huwezi kuacha kumtaja. Hata katika wachezaji ambao wanatajatajwa kuwania tuzo, kustahili kuwamo katika wale wanaowania tuzo za kuwa MVP, mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-25, wakati Yanga ikitoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, huwezi kuacha kumtaja Pacome kwa sababu kwenye msimu uliomalizika 24-25 Yanga ikiwa imecheza mechi 30, yeye alicheza mechi 26, dakika 1579, akapiga mashuti 36, 24 on target, ana goli 12, ana assist 10, kachangia mabao 22 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga ambayo yalikuwa ni mabao ya kihistoria. Kubwa zaidi kwake na katika ligi kuu hivi karibuni ni nadra kukuta mchezaji kwenye ligi kuu Tanzania Bara anamaliza akiwa na double digits na tarakimu mbili kwenda juu katika kufunga na kuassist. Yeye amefanya hivyo. Sikumbuki hivi karibuni mchezaji mwingine yupi ambaye amefunga mabao kwa tarakimu mbili, kwa maana 10 na au 10 au 10 na, halafu wametoa assist kwa tarakimu mbili, 10 au 10 na. Msimu uliomalizika amefanya hivyo Peodoh Pacome Zouzoua. Na tena licha ya kuisaidia Yanga kwenye eneo la mwisho la kushambulia, mbali na kufunga na kuassist, yeye huwa anavuruga kabisa safu ya ulinzi ya timu pinzani pale panapohitajika, kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga chenga, kupiga free kicks, lakini vile vile panapostahili huwa anarudi kusaidia kazi ya kuzuia. Yuko vizuri sana, ni mpambanaji. Yani yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao kwenye ubunifu, sababu yeye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji kwenye mfumo wa Yanga baada ya golikipa. Ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye yupo katika wale watatu wa ubunifu. Anaweza kuonekana anatokea kushoto kwenye makaratasi, lakini akatokea kati, akatoka kulia. Wachezaji wa sifa kama Pacome ya kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga chenga, tu vitu vitu mguuni, tu vitu vitu mguuni, ufundi ufundi, huwa kwenye majukumu ya kuzuia mara nyingi huwa sio wazuri. Pacome yuko tofauti. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati akifunga hayo mabao 12, assist 10, alicheza faulo 20, ikiwa ni katika kutekeleza majukumu ya kuzuia pindi timu yake inapopoteza mpira. Sasa anapokuja kama ndivyo hivyo inavyoelezwa, kocha Romuald Rakotondrabe ambaye ametoka kuiongoza Madagascar vizuri sana katika michuano ya CHAN hivi karibuni iliyofanyika Tanzania, Kenya na Uganda na kuifikisha fainali ambayo walikuja kukosa ubingwa kwa sababu bingwa akawa Morocco kwa ushindi wa 3-2. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kanufaika sana pindi Rakotondrabe akitua ni pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo matarajio ni kwamba ataendeleza kile alichonacho au atakifanya mara mbili yake. Ni kwa sababu Rakotondrabe uchezaji wake akiwa na Madagascar, kama ndio pa kuangalia kama mfano kwenye michuano ya CHAN, alikuwa anatumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-3-3, anakuwa na viungo watatu, anakuwa na washambuliaji watatu. Pacome anaweza kufiti katika wale watatu wa juu akitokea kushoto, ambapo anaweza akawa wanabadilishana nafasi. Akitaka anaweza kumtumia katika watatu wa kati, ambako katika Madagascar nafasi za namna ya Pacome eneo la kati anaweza ni kama vile ambavyo alikuwa akimtumia nahodha wake Dax kwenye viungo watatu, kutoka upande wa kulia ni Dax, upande wa kushoto alikuwa Lalaina yule ambaye mgongoni nambari 8, Dax namba 10. Anaweza Pacome akaenda kucheza eneo hilo halafu akafanya vile anavyotaka kocha, kwa sababu Rakotondrabe kwenye kucheza kwake timu yake hii 4-3-3 inanyumbulika sana. Wakati mwingine unaweza ukaona kwenye kucheza kwamba wanne wanaokuwa juu wanakuwa station kwa wastani kwenye nafasi kwa dakika zote 90 za uwanja, wanakuwa ni mshambuliaji wakati katika wale watatu, mwingine anayetokea kulia, halafu wengine wawili ni hawa viungo watatu wa katikati ambao mmoja wa kulia mmoja wa kushoto. Yule wa katikati ambaye kwenye timu yake alikuwa ni Rakotondrojoa, yeye alikuwa anabaki kutekeleza jukumu lile anatekeleza kina Duke Abuya, kina Azizi Andabwile, akina Mudathir pindi mwalimu anapoamua acheze kutokea nyuma. Lakini hawa wa pembeni wanakwenda kuungana na yule mshambuliaji wa kati na wa kulia kufanya wachezaji wanne juu. Winga anaonekana anatokea kushoto, anaungana nao wakati kuhakikisha wanakuwa imara eneo la kati, lakini wanaposhambulia anaweza akenda tena mbele, wanapozuia anarudi kufanya wawe wengi karibu na mstari wakati wa uwanja, na hivyo kufanya eneo la kati Madagascar wanakuwa wanalitawala sana. Kwa nini nasema Pacome anaweza kanufaika sana endapo hilo linaloelezwa litakuwa la kweli, maana ni tetesi tu babu Ali. Pacome ni mzuri sana katika kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga na kurahisisha kazi, kurahisisha mwendo wa timu yake kwenye kushambulia. Mwalimu Rakotondrabe huwa anapenda wachezaji wa namna ya Pacome wenye uwezo wa kutunza mali, wenye uwezo akiamua pale anapita anapita, kuacha wachezaji wawili watatu. Ni kazi ambayo walikuwa wanaonekana wachezaji zaidi ya mmoja ndani ya Madagascar. Hapa nimewataja baadhi kama Lalaina, kama Daxi, si ndio? Lakini kina Bono ambaye ni beki wa kulia, lakini akipanda ana uwezo pia kudribble mipira, kuikokota vizuri. Kwenye michuano ya CHAN iliyomalizika, timu iliyoongoza wachezaji wake kwa wastani kudribble mipira mara nyingi kwa mechi ni Senegal. Senegal kwa mechi walikuwa na dribble mipira wanakokota mara 8 kwa wastani. Waliofuatia ni wao Madagascar ambao mpaka wanafika fainali mechi 7 kwa wastani kwenye mechi walikuwa na dribble mipira kwa zaidi ya mara 7 kwa wastani, na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya Senegal. Miongoni mwa waliokuwa wakifanya kazi hiyo ni pamoja na Lalaina pamoja na Dax kama nilivyotoka kueleza, lakini kina Mantasoa kama mshambuliaji alikuwa akifanya kazi hiyo pale palipohitajika. Sasa Yanga miongoni mwa wachezaji ambao wana dribble mipira sana na kwa mafanikio na kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani ni Peodoh Pacome Zouzoua. Kwa mfano, anaweza akachukua mpira kutokea kushoto, lakini hata kutokea kulia, akaingia ndani, akawatambuka mmoja baada ya mwingine kama PlayStation, alafu bado anaenda kuleta madhara kwa wapinzani. Kama sio kufunga, kama sio kutoa assist, basi anafanya wenzake wawe freed, yani wawe huru kutoka katika ulinzi shupavu wa timu pinzani, kwa sababu anapomtoka mchezaji mmoja, wengine wanapomfuata anawaacha wenzake wakiwa huru, kina Dube, kina Mzize. Alipokuwa Stephane Aziz Ki kabla hajaenda Wydad alikuwa ananufaika kwa mikimbio namna hii, Maxi Mpia Nzengeli katika baadhi ya nyakati, na mnufaika mkubwa ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas ambaye ni mzuri katika kuibia nafasi zilizo nzuri za kufunga. Ana jicho zuri Mudathir Yahya Abbas ana jicho zuri sana la kujua wapi pa kusimama. Purukushana anazozifanya huyu Peodoh Pacome Zouzoua zinatenza fursa kwa mchezaji mwenye kujua wapi pa kusimama ili kuleta madhara. Matokeo yake Mudathir Yahya Abbas alikuwa anafunga mabao muhimu na amekuwa akifanya hivyo. Miongoni mwa wanaofanya nafasi ipatikane, kwanza ni uwezo wake kunusa nafasi, lakini pili ni aina ya wachezaji kama Pacome Zouzoua ambaye huvuruga vuruga umbile la kiulinzi la timu pinzani. Katika ligi ya mabingwa kwa mfano, msimu uliomalizika 24-25, Yanga tunatambua walishia hatua makundi kwenye kundi A ambao vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, lakini waliokuwa nao ni pamoja na MC Alger, wao Yanga watatu, TP Mazembe wakamaliza mkiani. Kwenye mechi sita za hatua ya makundi, Peodoh Pacome Zouzoua alicheza zote. Alicheza kwa dakika 487, kagusa mpira mara 352. Dribbling, kukokota mpira alikokota mara 28, akafanikiwa mara 11. Unaweza kaona. Lakini sio hilo tu. Kunufaika kwake sio tu katika eneo hili la kukokota mpira na ubunifu, bali pia timu inapozuia yeye ni miongoni mwa wanaobadilika mara moja, wanafanya kazi ya kuzuia, jambo ambalo mwalimu Rakotondrabe huwa analipenda sana, na ndivyo wachezaji wake huonekana wakifanya hivyo pia. Pacome, michuano ya ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi msimu uliomalizika kama mfano, hizo mechi sita Pacome Zouzoua alipoka mipira, aliinyang'anya mara 23. Kumbuka yeye ni kiungo ushambuliaji mbunifu, lakini pale timu iliposhambuliwa yeye alikuwa anabadilika mara moja, anakuwa Israel Mwenda, anakuwa yeye ndio Kibabage ambaye hivi sasa yupo Singida Black Stars, anakuwa ndo Shadrack Sakaboka, anakuwa Ibrabaka, anakuwa ndiye Mudathi Abbas, ndio Duke Abuya, Max, yani katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi pindi timu inapoteza mpira. Ndio maana kapora mipira mara 23. Kumbuka ni mechi sita na yeye ni kiungo ushambuliaji, sio beki, sio kiungo wa ulinzi. Unaweza ukaona namna gani ni wa kujituma sana, hasa kocha Rakotondrabe, wachezaji wa namna hii kwa vyovyote vile yeye akiwemo huenda akawa na makali zaidi na ni muhimu katika kutimiza mipango kazi ya kocha Rakotondrabe. Msimu wa 2023 22-23 wakati Yanga inakwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, pale walipocheza dhidi ya USM Alger wakafungwa kwa Mkapa 2-1, wakashinda ugenini 1-0, matokeo ya jumla akawa 2-2, USM Alger akawa mabingwa kwa faida bao la ugenini. Msimu ule Pacome Zouzoua alikuwa katika klabu ya ASEC Mimosas. Alicheza mechi 10, ambapo katika mechi 10 maana wao walienda mpaka hatua ya nusu fainali kutokea hatua ya makundi. ASEC Mimosas akiwa na wenzake akina Aubin Kramo, akina Mohamed Zugrana, akina huyu beki wa Singida Black Stars tunazungumza Anthony Trabi, miongoni mwa waliokuwa nao. Yeye alicheza mechi 10, miongoni mwa makubwa aliyafanya kumsaidia kocha Julien Chevalier na kikosi chao kwenda mpaka nusu fainali ni pamoja na uwezo wake kudribble mipira. Ndiye aliongoza katika michuano yote, mchezaji aliongoza kukokota mipira kati ya timu zote 16 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali iliyohusisha Yanga dhidi ya USM Alger, michuano ambayo top scorer alikuwa Fisto Kalala Mayele mabao 7, wa pili alikuwa Ranga Penieli Chivaviro wa Marumo Gallants mabao 6. Yeye Pacome Zouzoua alikuwa ndiye mkali, ndiye aliongozwa kwa kudribble mipira. Alidribble mipira kwa mafanikio mara 24. Alidribble kwa pamoja mara 35, akafanikiwa mara 24 na kuwa ndiye mchezaji aliyeongoza kudribble, kukokota mipira kwa mafanikio kuliko wachezaji wote. Sasa mchezaji wa namna hii akiwa kwenye mikono ya kocha Rakotondrabe, endapo kweli tetesi zitakuwa za kweli, yeye anakuwa ndiye kocha wa Yanga akitoa kijiti cha kocha aliyepo sasa Romain Folz, basi kwa vyovyote vile unaona ni pea ambayo inaendana, kwa sababu Rakotondrabe anapenda wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wa kutunza mali, kukokota, kurahisisha mwendo wa timu yake. Pacome Zouzoua ana fit the bill, yuko vizuri katika eneo hili na ni mpambanaji hata pale timu inapoteza mpira kama nilivyotoka kuelezea. Kwa sababu hiyo natumai kwamba ikitokea kweli basi wanufaika ndani ya kikosi ni pamoja na Pacome Zouzoua, aina mpira wake inaendana vizuri na kocha Rakotondrabe kwenye namna ambavyo hupenda timu yake icheze.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data, bila shaka mtazamaji wangu ameelewa vizuri kile ambacho nimekuuliza.
Shukran jazilan.
Yes, ni mzee wa data huyo Ramadhan MBWADUKE, na amezungumza, nimemuuliza swali kuhusu Pacome Zouzoua endapo ikitokea kocha Rakotondrabe kutua Yanga kwa hivi sasa, kama vile ambavyo tetesi zinazungumzwa, Pacome ambaye amekuwa na performance nzuri anaweza kuendeleza kile ambacho amekifanya kwenye misimu ya nyuma akiwa na makocha wengine ambao wamepita pale Young Africa kama Miguel Gamondi, Miloud Hamdi, lakini alipita hapo Ramovic. Je, anaweza kufaidika vipi na Pacome? Na ameweza kuzungumza vizuri kabisa mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanapatikana maeneo mbalimbali, na weekend tayari ndio hii hapa, wanakukaribisha katika matawi yanayopatikana maeneo mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia wanapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, na kwa Kigamboni tuko Kigamboni Mikwambe Maliasili, na Kigamboni pale Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Toa Ngoma kwa Sako, tawi jipya kabisa ambalo limefunguliwa, nenda ukapate huduma safi kabisa kutoka kwa wahudumu wetu. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kupata picha za huduma, uweze kujionea pia wateja wetu wakipendeza, uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu zote. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.